Jambo ulipo mtazamaji na msikizaji wa OYBN Breaking News, habari zinazotujiri. Aliyekuwa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis ameaga dunia.
Miaka 88 amekuwa akiugua kwa muda mrefu na hali yake ni dhaifu, hivyo basi ameshindwa kuonekana kwa matukio mengi muhimu ya kiroho katika wiki nzima hii ya sikukuu hiyo muhimu katika kalenda ya Ukristo, ikiwemo Jumapili.
Blessing for such unions.
Pope of the Holy See.
Pope Francis was also the first pope to address a joint session of the U.S. Congress in 2015,
I am most grateful for your invitation to address this joint session of Congress,
where he made a passionate call for the global abolition of the death penalty. In November 2015, he became the second pope to visit Kenya after John Paul II, marking his first trip to Africa. During his stay, he met President Uhuru Kenyatta, engaged with the clergy, led an open-air mass at the University of Nairobi, and visited Kangemi slums. But as his mission continued, so did concerns about his health. In recent years, Pope Francis suffered from chronic knee pain, often relying on a wheelchair. More recently, his condition deteriorated. Doctors closely monitored his health as he battled pneumonia and kidney complications. Unlike his predecessor, Pope Benedict XVI, who stepped down due to health reasons, Pope Francis maintained commitment to his duties until his final breath. Even in declining health, he continued his mission. In his final address for Lent, he urged Catholics worldwide to embrace faith, service, and unity. His resilience in the face of illness was a testament to his unwavering commitment. His passing marks the closing chapter of his papacy, leaving behind a lasting legacy of faith and reform. May his soul rest in eternal peace. Finnick Oluoch, KTN.
Bila shaka Papa alikuwa amependwa na wengi, walakini ameaga dunia. Ni simanzi isiyo na mwisho kwa ulimwengu mzima baada ya kuachwa na mwenda zake kiongozi mkuu Papa Francis. Papa Francis alikabidhiwa mamlaka na aliyekuwa kiongozi wa dini hii ya Kikatoliki ambaye ndiye alikuwa amechukua mamlaka wakati huo, Benedict XVI. Papa Francis ameaga dunia na takriban miaka 88. Papa Francis atakumbukwa na ulimwengu wote kutokana na jitihada zake. Mfano mwema kama unavyotizama, alizuru nchini Kenya na sehemu zingine mbalimbali katika ulimwengu mzima. Papa alijulikana na juhudi zake na kazi zake za kujitoa, walakini alizidiwa na ugonjwa wa kimapafu na ikawa aliweza kutimbika na kuruhusiwa kuenda zake. Walakini kabla ya kutimiza sherehe za Pasaka, Papa ametuacha. Mwendo wa saa 1:45 saa za Vatican. Mungu ailaze moyo wake pema peponi.
Mass at the University of Nairobi and visited Kangemi slums.
Na tukiendelea na habari za hapa nchini Kenya, katika sherehe ya Easter, kiongozi ambaye ni Rais William Samoei Ruto alikuwa na haya ya kusema.
Started this April as I committed. Number two, nilisema ili kuondoa mambo ya ufisadi ambayo sehemu kubwa inachangiwa na interests ya wale watu wako na uwezo, viongozi ambao wako na uwezo. Tukasema tutapitisha sheria ambayo inaitwa Conflict of Interest Law, na niliahidi bunge wakati huo ya kwamba wasipopitisha sheria ambayo inalingana na vile tulikubaliana na Wakenya, sheria ambayo itakomesha mambo ya ufisadi na mambo ya ubinafsi na mambo ya watu kutumia ofisi za serikali kujinufaisha wao wenyewe, familia zao na marafiki zao. Niliwaeleza wakati huo, msipopitisha hiyo sheria, mimi nitaweka veto ya hiyo sheria mpaka nipitishe sheria ambayo itakomesha ufisadi katika taifa letu la Kenya. Nimefanya hivyo juzi, na kwa wiki 3 zijazo bunge lazima ipitishe sheria vile nimependekeza, ndio tuweze kukomesha mambo ya ubinafsi katika procurement na utendakazi wa mambo ya serikali. That is very important. So I want to ask Parliament, both the National Assembly and the Senate, to carefully consider the memorandum I have sent to them on making sure that we stop conflict of interest that undermines the delivery and provision of public service in the Republic of Kenya. Na itamhusu kila mtu kutoka rais mpaka MCA. Kila mmoja wetu atawajibika kuhakikisha ya kwamba sio rais peke yake, sio governor peke yake, sio mjumbe peke yake, everybody must be accountable to the people of Kenya. Kwa hivyo nataka mtuombee maaskofu wetu ndio tuweze kutimiza wajibu wetu kulingana na mapenzi ya Mungu na sheria za taifa letu la Kenya. Mwisho kabisa, nimekusikia kwa makini sana Bishop Mangura, nimekusikiza kwa makini sana na umetuhubiria neno la Mungu.
Ni kama hivyo Rais Samoei Ruto alikuwa anaweza kuwaahidi na kuwaelekeza Wakenya hii katika sherehe ya Easter. Kweli kabisa aliweza kutembea hapa na pale nchini na kutafuta mawili matatu ya kuweza kujiletea kuungwa mkono. Mbali na hayo, kunaye aliyekuwa makamu wa rais ambaye ni Rigathi Gachagua, pia naye hakuachwa nyuma, alijimwayamwaya katika ulingo.
Atakuja kupeleka wewe nyumbani. Eh? Sia alikuwa na dharau mimi ati ni mtu mdogo.
Alikuwa amenidharau ati atanifukuza wiki 2 nitasahaulika. Nimechukua kila mtu alikuwa kwake. Sasa yeye ni minority katika Kenya. Sasa yeye vile niliondoa watu yangu, saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha. Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa kwisha. And it is because yeye alitudharau akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu, hii mzee aunge yeye mkono kama atamuunga mkono, mwingine asimame, William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu. I want to tell you, because yeye alifika kiwango when my people walimpigia kura, akafikiria yeye ndio kiongozi ya watu ya mlima, na tulimuonea huruma tu kwa sababu tuliambiwa yeye ni mtu ya Mungu, yeye alilia, oh, alikuwa anafunga kuku. Mlijulikana kwa uzalendo. Kila president aliingia, Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki alitegemea Wakamba kwa serikali. Tulikuwa na Major General Ndolo, Major General Mbilu, General Kianga, General Mulinge, Philip Kilonzo. Saa hii katika jeshi, katika polisi, muko wapi? Muko? We have to restore the dignity of this community. This is a community of great minds. It's a community of learned people, great professionals. So let us work a formula tuunde serikali pamoja. Then you can take your rightful place on the decision making table in this great republic. Hamwezi kuwa nyinyi ni watu tu ya kupewa mabaki. Mlikuwa na waziri wawili, huyu Kavaluku na Malonza. Siku Raila amekuja, Malonza amefukuzwa, mumebaki na moja. You must now look for good friends. Once bitten, twice shy. Sisi tumejifundisha. Hii William Ruto alitudanganya, haki ya Mungu. Pale kwetu nyimbo zetu za Kikuyu alikuwa anaimba from the beginning to the end. Alitudanganya. Hapo nikimalizia tu, nimeona kwanza niseme I take this opportunity to thank the people of Ukambani.
Nataka tukasikie habari za hapa na pale. Hatimaye watu zaidi ya 4 wameweza kuaga dunia sehemu ya pwani.
The hall had been A local football viewing hall in Bamburi Mwisho area, Nyali constituency in Mombasa County.
According to the Mombasa County Commissioner Mohamed Noor, the incident happened around 6 p.m. while fans were watching a football match.
The hall had been constructed directly over the septic tank, which suddenly caved in. Rescue operations are ongoing as authorities work to determine the number of individuals still trapped.
That's right. Residents want the county government to take action immediately.
Walikuwa katika harakati ya kuangalia mpira, shimo likabomoka, wakaingia ndani. Mpaka sasa hawajapatikana. Kana shimo lilikuwa kwa chini kwa sababu ma TV yameingia na kuna tanki la maji na baraza zake, kila kitu limedudumia.
Ujenzi ama kitu ambacho mtu yote ambaye yajenga kitu chochote bila proper approval ama document huwa ni jambo la kusikitisha sana. Naomba tu wananchi tuweze kucooperate pamoja, manake tukiangalia juzi Mwakirunge kule same case, ukiangalia juzi nyumba pale balaa, wallahi ni jambo la kusikitisha sana.
Hiyo pale ya video ya kuangalia mpira imejengwa juu ya septic tank. Kwa bahati mbaya hiyo septic tank ili cave in, ikabomoka, na inasemekana kati ya watu wawili tu watu wanne wako huko ndani. So kwa wakati huu tumeongea na the county disaster team ambaye mimi ni chairman pamoja na governor Abdul Samad. Tumeongea na yeye, tunapanga equipments ambaye zitakuja kuweza kuokoa hii watu, ndio tuweze kujua na hasa ni watu wangapi wako hapo ndani.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kote katika ulimwengu na hata nchini Kenya. Runinga ni yako uipendayo, YBN Breaking News. Utaendelea na kuitazama YBN Breaking News kila siku katika habari zinazochibuka. Ukipenda niite Uye.